Kwa jina naitwa Grace Mgani, afisa uhusiano wa kampuni ya MultiChoice Tanzania. Siku ya leo tuko na wenzetu wa Tecno na tuko hapa kwa ajili ya mechi ya kirafiki ya kufunga mwaka. So Tecno tumekuwa tukishirikiana nao katika mambo mbalimbali katika mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo tukaona ni vizuri katika tunapoelekea kufunga mwaka basi tukutane kwa namna ambayo tunaweza tukashikana mikono kwa maana ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao katika mwaka wa 2020. So kwa kuzingatia hilo ndio maana tumekuwa na hii mechi ya kirafiki ambayo inaendelea mchana huu. So Tecno kwa mwaka 2020 wamekuwa ni watoto karibu sana kwa sababu MultiChoice kama MultiChoice, nia yetu ni kwamba ni kusupport ama kuwashika mkono au kuinua tasnia ya filamu hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. So Tecno kwa kuzingatia hilo walionyesha uzalendo wa hali ya juu na kiasi cha kwamba waliweza kusponsor moja ya show ambayo inaonekana kwenye channel yetu ya Maisha Magic Bongo. Maisha Magic Bongo ni channel ambayo iko dedicated kwa ajili ya content zinazotengenezwa na maproducer na kuactiwa na wa hapa nyumbani na kuactiwa na watu wa hapa hapa nyumbani. So tumekuwa tukipambana kwa hali na mali kuweza kupeleka maudhui ya Kitanzania kufika kwenye level za kimataifa, na Tecno na wenyewe wameweza kutushika mkono kwa kushirikiana na sisi kwa kuweka udhamini wa moja ya content ambazo zinaonekana kwenye channel yetu ya Maisha Magic Bongo.
Mimi naitwa Eric Mkomoe. Mimi ni meneja mahusiano kutoka kampuni ya simu ya Tecno. Kuelekea sikukuu, kipindi cha sikukuu, unajua mapumziko yanakuja kipindi hichi, wafanyakazi wengi wanapumzika, makampuni yanapumzika. Siku ya leo tuko na DStv katika kuaga mwaka, tumeona tuandae mechi ya kirafiki. Tucheze wachezaji ambao ni wafanyakazi, maana muda mwingi tunakuwa tuko kazini tupate muda wa kupumzika, na kwa sababu ni kipindi cha sikukuu basi tukaona tukutane, tukutane kwa pamoja, tukae tuzungumze, lakini kikubwa zaidi ni kushare tu mambo ambayo tumeyafanya kwa mwaka mzima. Tumekuwa tukifanya project mbalimbali na DStv kwa mwaka mzima, tumeshirikiana nao kwenye matangazo, tumeshirikiana nao kwenye kutoa zawadi kwa wateja wetu. Kwa hiyo huu sasa hivi ni muda ambao tumeamua tu ni muda wa kufurahia kwa pamoja, tucheze mpira, kwa maana mnajua DStv wanaonyesha mpira live, na sisi pia kama Tecno ni wadhamini wakuu wa klabu ya Uingereza ya Manchester City. Kwa pia sisi tunatangaza mpira na tunadhamini timu mbalimbali duniani, na Tanzania pia tuna mipango hiyo. Kwa hiyo tukaona tuwasiliane na DStv basi tucheze mpira kwa pamoja, tubadilishane mawazo na tujue basi tunaanzaje mwaka wa 2021. Yeah.
Katika mechi hii zawadi zitakuwaje? Kuna zawadi.
Tuna zawadi mbalimbali.
Kuzitaja,
zawadi mbalimbali ambazo tutazitoa kwa wachezaji bora na timu pia ambayo itashinda.
wachezaji bora
Zawadi zipo za kutosha lakini pia zinatoka DStv Kwa hizo nadhani zitaonekana hapa.
kutosha kwetu, kwa pamoja. Nasubiria
nadhani DStv wanakuja kuzionyesha kwa pamoja. Lakini zawadi zipo nyingi, tuna mabegi, tuna simu mbalimbali ambavyo tutatoa kwa wachezaji.
nzuri,
Kwa siku ya leo ni furaha, lakini
kwa ajili ya haya mawili
wafanyakazi ambao wamefanya kazi kubwa sana mwaka mzima, wateja kile ambacho wanakihitaji.
kuhakikisha wanapata
Kwa maana kwamba sisi tunatoa simu, na tukumbuke DStv wanaonyesha mpira na vitu mbalimbali, vipindi vingi vya burudani kupitia TV, lakini pia kupitia application zao ambazo ziko moja kwa moja zinapatikana kwenye simu, nikimaanisha DStv Now. Kwa wale wanaotumia DStv Now wanaweza wakaenjoy vizuri DStv Now kupitia simu zetu za Tecno. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana kwenye nyanja ya masoko, kwa maana ya kwamba wateja wengi wanaonunua ving'amuzi vya DStv wanakuwa wanashinda simu zetu za Tecno, lakini pia wateja wanaonunua simu za Tecno wamekuwa wakishinda ving'amuzi vikiwa vina ofa mbalimbali kutoka DStv. Kwa hivyo tumekuwa tukishirikiana kwa kupeana bidhaa. Ananunua changu basi atapata cha bure cha DStv, ananunua cha DStv basi atapata cha bure kutoka Tecno, ili tu waendelee kuburudika na kupata burudani mbalimbali. Na kwa upande wa utumiaji basi tu kwa tuna DStv Now ambayo inaonekana vizuri na kwa ubora mkubwa kupitia simu za Tecno. Lakini pia DStv wanatoa simu zetu na utaziona hata zipo kwenye baadhi ya vipindi ambavyo vinaonekana kwenye DStv kama vipindi vya Uber, ambavyo sisi kama Tecno tunahakikisha sanaa ya Tanzania inakuwa kwa kusponsor na kuhakikisha waigizaji wetu wanapata kile ambacho wanakihitaji, na utaona matangazo yetu yapo pale kwenye kipindi cha kwenye drama maarufu kabisa ya Uber ambayo inaonyeshwa kila siku za wiki kuanzia saa 3 usiku.
Kwenye Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo tuko tunashirikiana na DStv kwenye vitu vingi sana. Kuanzia kwenye kukuza sanaa, kwenye mpira, lakini pia kwenye kuwafikishia wateja kile ambacho wanakihitaji.
Naitwa Fredi, ni mwakilishi kutoka kampuni ya MultiChoice maarufu kama DStv. Hii bonanza ni mechi za kirafiki ambayo inatukutanisha na makampuni mbalimbali, tunapata kufahamiana kibiashara, tunatengeneza urafiki, mazoezi yamekuwa ni furaha, lakini pia tunapata fursa kubwa ya kuweza kuuza bidhaa zetu. Tecno ni kampuni kubwa ambayo bidhaa zao zipo kwenye soko na DStv pia the same apply. Kwa hiyo tunapata fursa pia kuweza kuitangaza hizi bidhaa katika jamii zetu, na tunakuwa na ushirikiano mzuri sana na kampuni ya Tecno kwa sababu tuna platform yetu kupitia ile app yetu ya DStv Now. Kwa wateja ambao wana simu za Tecno, wanashauri kama imekuwa certified na Google, wanaweza wakaenda kuipakua kwenye Play Store na wakaweza kupata ku download ile app ya DStv Now, wakajisajili kwa kupitia taarifa zao za kwenye account kama anamiliki kingamuzi cha DStv, na hapo atapata fursa ya kuweza kutizama zile channels ambazo amezilipia kwenye kifurushi chake katika mazingira yoyote, haijalishi. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri sana na Tecno na hii inatutengenezea fursa kubwa kama vijana kwenye soko la ajira. Yeah.